Peace. Yawezekana unaishi maisha ambayo yana hofu nyingi, wasiwasi mwingi, mashaka kwenye vitu vingi. Unabeba mikazo mingi kwenye akili yako, mikazo kwenye nafsi yako, na hatimaye mikazo kwenye mwili wako. Na maisha yako ni ya kuhangaika. Muda wote unafoka kwenye simu, muda wote una panic hata ukiongea na watu, uko kwenye mawazo na nishati hasi mara nyingi, na kiufupi hauna amani, haupati utulivu, hauwezi kutulia na ukagusa nafsi yako ambayo ni tofauti na hayo unayoyapitia. Nafsi yako ya asili siyo hayo unayoyapitia. Nafsi yetu ya asili siyo hasira, siyo chuki, siyo kufoka, kukurupuka, siyo kuwa hasi na kuwa katika vita vya nafsi na mahangaiko. Kwa hiyo ni muhimu kutambua hilo kwamba hivyo ulivyo kwa sasa sio wewe wa kweli, sio wewe wa asili. Wewe wa asili ni upande wa pili, ambao ni upande wa wewe ni mkarimu, wewe ni mpole na mwenye utulivu, wewe ni mwenye msamaha, wewe ni mwenye kuhudumia, kusaidia, wewe ni mwenye ubinadamu na utu zaidi. Na unawezaje ukatoka kwenye nafsi yenye vita na mahangaiko na kujirudisha kwenye nafsi ya ubinadamu na utu zaidi? Pumzi. Ipatie pumzi yako nafasi. Ipatie pumzi yako wakati uweze kukaa na pumzi yako. Uifuatilie pumzi yako kwa taratibu, uisikilize pumzi yako, na utagundua upana wa upendo, upana wa amani, upana wa utulivu ambao uko ndani yetu. Ndani yetu kuna huu upana ama utajiri wa kiroho, na njia rahisi nyepesi ambayo muda wote unaweza ukaitembea kurudi kwenye nafsi hiyo ya asili ni pumzi. Ipatie pumzi yako nafasi, ipatie pumzi yako muda na wakati, ipatie pumzi yako mawazo yako, ipatie pumzi yako hisia zako.